Keti enzini.
Na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na siku ya leo nimesimama kuongea ujumbe ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu, the dangers of decision made in desperation. Desperation ni ile having lost hope, ile kukata tamaa. Praise the Lord. Ile kuwa hopeless, ile kuwa na anxiety. Na katika hiyo hali ya mtu kuwa hiyo kukata tamaa, kusikia ya kwamba you are hopeless, hujui utafanya nini, watu wengi wamefanya uamuzi mubaya. Na ndiposa nimesema ujumbe wangu, the dangers of decision made in desperation. Watu wengi wakati walikata tamaa, wakati waliona ya kwamba nimefika mwisho, wakati aliona hakuna mtu anamuelewa, hakuna mtu ananisaidia, hapo ndipo watu hufanya uamuzi mbaya. Na katika hiyo desperation watu husunguka makanisa baada ya kanisa wakitafuta kama watapata msaada. Na wengine hata huenda kwa waganga. Hata kuna mshirika alienda kuambia pasta wake, ako na ushuhuda, akamwambia, unaona ile jambo umeniombea miaka mingi, nilienda kwa mganga, lilitatuliwa mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo shetani anafanyanga. Ndiye uona kana kwamba pande yake kuna power. Praise the name of the living God. Lakini hakuna msaada kwa shetani. Kile shetani anafanyaga kama ni kuumwa na tumbo, huwa anakuondolea hiyo uchungu wa tumbo, lakini anakuweka kitu kingine. Ndoa yako ilikuwa na amani, inaanza kuwa na shida. Ni ku exchange na exchange. Anaondoa shida fulani, wewe unasema nilikuwa mgonjwa nimepona, lakini kuna mahali pengine ameguza mtoto. Praise the name of the living God. Kwa hivyo katika hiyo hali ya mtu kufika mwisho, ya mtu kushindwa atafanya nini, watu wengi walifanya uamuzi mbaya na wakaondoka katika mpango wa Mungu. Na nataka tuone hiyo desperation mara mbili, kwa sababu desperation can push you to seek God, na pia desperation inaweza kukuondoa katika mpango wa Bwana. Na nataka tuone pande mbili, lakini nataka tuone hii pande ya mtu ambaye anaweza fanya uamuzi mbaya wakati wa desperation, wakati wa amekata tamaa, ameshindwa atafanya mambo na kitu gani. Hebu tuende katika kitabu cha Genesis chapter 16 verses 1. Tutaona wanawake wawili hapa. Thank you Jesus. Biblia inasema basi Sarai, huyu ni Abraham na Sara mkewe, wamegojea Mungu na wameona kana kwamba Mungu aliyeahidi ahadi alisahau. Na Sara akafanya mpango juu ya bwana wake, akafanya mpango, akampangia na mjakazi wake ili apate mtoto na yeye, kwa sababu huyu Mungu aliyeongea sijui alienda wapi. Na maandiko inasema huwa ndo make a wrong decision kwa sababu umegojea Mungu na hatendi, unaamua huyu Mungu nimemgojea anipatie mume, onani no ndina maitho ma kwiyethera. Maandiko inasema basi Sarai mkewe Abrahamu akamzalia mwana Hakumsalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mumisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, agatumia tene ndikuga marĩega tondu ti wegai, lakini walikuwa ndio wanatafutia waume zao. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Hata vile Sara anaongea kwa sababu ni mtu ambaye amefika mwisho, ni mtu ambaye ni hopeless, ni mtu ambaye amegojea, amezeeka, miaka imeenda. Kwa hivyo anasema ni kwa sababu basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, Ngai nĩahingĩte nda ndigaciare mwana. Umwangalie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai. Hata Abraham wakati aliambiwa na Sara vile Sara anapanga, Abraham na yeye alisema no, no, wega ugo niguo wona ni wega, ni mimi niko tayari. Verse 3 nasema Sarai mkewe Abraham akamtoa Hajiri Mumisri mjakazi wake baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe. Verse 4 inasema basi akamwingilia Hajiri naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Aliregret baadaye. Ni kwa sababu maandiko inasema Sara akamwambia Abraham, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na hukumu kati ya mimi na wewe. Maandiko inasema huyu ni Abraham. Sara amemwambia kwa sababu Mungu alikaa, kwa sababu Mungu hakuji, Mungu amenifunga tumbo, chukua mjakazi huyu upate naye mtoto. Alipopata mtoto na huu Hajiri, I think moyo wa Abraham ulienda kwa Hajiri kwa sababu amebeba mimba yake, na hiyo inaweza kuwa kawaida. Akatoka kwa mkewe Sarai na moyo wake ukabebwa pande hii nyingine. Na maandiko inasema ya kwamba Sarai akamwambia Abraham, ubaya huu ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, I think wakati Hajiri alipata mimba alimdharau Sarai, na akachukua Abraham akakuja karibu sana Sara akatupwa nje. Na ikafika mahali akamwambia Abraham, huyu mjakazi ni lazima atoke huku. Na Mungu akaambia Abraham, fanya kama vile mkewe Sarai amekwambia. Na Hagai akafukuzwa na mtoto wake. Ni kwa sababu chochote ambacho hakikukuja na njia ya Mungu kitaondoka katika maisha yako. Kirathimo gĩothe gĩtokire kilikuja na njia ya mtu kuwa desperate katika maisha. Kitu chochote kilikuja kwa sababu umekufa moyo na unakihitaji. Hata wakati kitakuja katika mikono yako hakitakuwa cha baraka, kitaondoka. Hagai na Ishmaeli waliondoka kwa Abrahamu ni kwa sababu hawakuwa katika mpango wa Mungu. Na wewe kwa sababu ya mtu kuwa desperate, kwanza wamama wakiwa na hii kitu ya kukufa moyo kwa sababu ya ndoa, anaweza hata aabiwe akule chumvi, hata aabiwe akunywe mafuta ya taa, na mume arudi nyumbani, atafanya. Praise the name of the living God. Wacha tuone mwanamke mwingine in the book of Genesis chapter 30 verses 1. In the book of Genesis tuone Rachel. Akafika mahali akagojea Mungu, hapati mtoto. Biblia inasema huyu ni Rachel wa Jacob. Na unaona Lea sister yake anapata watoto mfululizo. Biblia inasema na Raheli alipoona ya kuwa hamsalii Yakobo mwana, Raheli alimuonea ndugu yake wivu, akamwambia, huyu ni dada yake, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Huyu ni Rachel. Amefika mahali amegojea Mungu, Mungu hampatii mtoto. Na maandiko inasema siku moja akaamuka na kisirani, akamwambia mume wake, nipe wana, kama sivyo nitakufa. Kwa sababu wakati mtu amefika mwisho, wakati mtu ame lose hope, hakuna anaongeanga tu kuongea. Huyo alimwambia mume wake, kama sio leo au nipatie mtoto, ni kama mtoto ananunuliwa kwa supermarket. Maandiko inasema verses 2 inasema, anasema Yakobo akamghadhibikia, akakasirika kwa mkewe Raheli, akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekusulilia uzao wa mimba? Jacob akakasirika, alijiuliza, niye ndirokira ha? Na ni kwa sababu nimepata baka watoto na Lea, kwa hivyo shida si mimi. Alimuuliza, alikasirika, akamwambia, tare ni ndakuhingire, ni mimi nilikufunga tumbo ama ni Mungu? Praise the name of the living God. Lakini hii mambo yote imeletwa na mtu ambaye ameshindwa na kuvumilia tena. Kuna mtu anasemaga sheigana ne sheiga ne sheigana. Maandiko inasema verses 3 inasema katika hiyo hali na yeye akafanya uamuzi, akasema yuko mjakazi wangu Bilha. Akasema, akapatia mume wake maid kama Sara. Na maandiko inasema akasema yuko mjakazi wangu Bilha, ingia kwake ili kwamba uzae juu ya magoti yangu, nami nitapata uzao kwa yeye. Basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe, Yakobo akaingia kwake. Naye Bilha akapata mimba, akamzalia Yakobo mwana ambaye anaitwa Dan. Alizaa watoto wawili, Dan na Naftali. Raheli akasema Mungu amenipa haki yangu. Akasikia kama moyo wake umeridhika, lakini mtoto amezaliwa na maid, naye amesikia sauti yangu. Hii ni mambo ya kujitia moyo ambao watu huwa wanasimama, ningefanya nini? Na nilikuwa nimefika mwisho, nikapata mtu ako tayari kunilipia nyumba. Kama ni wewe ungefanya nini? Na huyu akasimama na masababu yake. Akasema Raheli akasema Mungu amenipa pia haki yangu, naye amesikia sauti, akanipa mwana kwa huyo, akamuita jina lake Dan. Ona ni ũraheana mwana rĩtwa. Verse 7 inasema Bilha mjakazi wa Raheli akapata mimba tena, akamzalia Jacob mwana wa pili. Raheli akasema kwa mashindano makuu nimeshindana, ni dada yake huyu anaita ndugu yake, ndugu yangu, nikashinda. Akamuita jina lake Naftali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mambo yote ambayo Rachel anafanya, Mungu alikuwa bado na mpango juu ya Rachel, maana ni yeye alizaa Joseph. Praise the name of the living God. Mungu alikuwa na mpango. Na maandiko inasema ya kwamba kwa sababu ya kufika mwisho na kushindwa sasa na kuvumilia tena, hapo ndipo mitego inakuanga. Wakati umegojea Mungu kwa muda mrefu na hakuji, hasemi kitu, ni rahisi sana kuanguka kwa mtego mbaya, na unafanya uamuzi, na uamuzi mbaya huwa mtu analipia. Ukifanya a decision kwa sababu ya desperation, utalipa, na utalipa kwa uchungu. Tuende katika 1 Timothy chapter 6 verses 9. 1 Timothy chapter 6 verses 9. Thank you, Holy Spirit of God. Biblia inasema that book of 1 Timothy chapter 6 verses 9 inasema, lakini hao watakao kuwa na mali, ya kwamba mtu anaweza fika mahali, na ndiposa wengine walifika hapa wakaenda kwa devil worshiper, wengine wakafika hapa wakadanganya, wengine wakafika hapa mwisho wakaiba vitu za wenyewe. Maandiko inasema, lakini hao watakao kuwa na mali Huanguka katika majaribu na tanzi. Tanzi ni mitego. Ya kwamba mtu akitamani mambo sana anaweza kuwa na tamaa ya kutamani, na hiyo tamaa itamuingiza katika mtego. Maandiko inasema na tamaa nyingi zisizo za maana zenye kudhuru ziwatozao wanadamu katika upotofu na uharibifu. Verses 9, 10 inasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Money is the root of every evil. Abaya wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kuzijichoma katika maumivu mengi. Hebu tuweke na Kiingereza, King James Version inasema, for the love of money is the root of all evil, which where some coveted after, wakatamani, they have erred from the faith and passed themselves through with many sorrows. Hebu weka na Message Bible. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I'm a NIV. Thank you. Lust for money brings troubles and nothing but trouble. Going down that path, some lose their footing in faith completely and live to regret it bitterly ever after. Bwana Yesu asifiwe sana. Ate watu wanajiingiza katika mashida juu ya mashida kwa sababu ulifika mwisho. Kuna wakati Mungu anataka ufike mwisho, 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 umugojee mpaka mwisho. Na ukigojea Mungu mpaka mwisho, na ni yeye tu peke yake umeweka tumaini kwake, Mungu huwa anatumana. Hata tuseme haukuwa una kitu cha kupika, umekaa tu hivyo, hata haujui kama utapikura, lakini unasema I am waiting upon God. Nimesikia watu wengi wakisema, watumishi wa Bwana, hata mtu alikuwa anaenda kuhubiri na hauna fare, na Mungu anakuwa na hauwezi kosa kwenda katika madhabahu, unatokea unasimama kwa barabara, na wengine mpaka wakariski wakaingia kwa gari. Lakini don't try that one if you don't have faith. Usijaribu hiyo, maana utarushwa nje na makanga. Hii inatakanga watu hardcore ambao wanaamini Mungu wao anaweza fanya chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu anaingia na anaketi chini na hajui ni nani atalipa, na conductor anaanza kuitisha pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasababisha tu katika hiyo gari kwa sababu ya ile faith iko naye. Hey, mtumishi usilipe. Usilipe, na kama umelipa rudishiwa zako. Na mtu analipiwa. Nilisikia hawa Archbishop akisema ya kwamba alikuwa amengojea aende mahali na hana pesa. Alifika mahali mguu yake ikakwama mahali, ikaanza kujipeleka ikifanya hivi. Kumbe wakati anafanya hivi ni kuna pesa ziko hapo chini. Akaambia na Mungu angalia, na akashukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaitwa kumngojea Mungu. Haujui ufanye nini? Unaambiwa kesho mtoto anafukuzwa. Na unasema Mungu ni wewe nangojea. Mimi sina kitu, lakini Mungu ni wewe nangojea. Mungu akiona ya kwamba hata uitishi mtu ndigokomba nigombete kuigana mwathani. Hata siitishi my sister, nimeitisha ya kutosha. I am waiting upon you, Lord. Ni lazima Mungu akuje. Na ndiposa saa zingine huwa tunawekwa mpaka kona, Mungu aone next utafanya nini? Utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeona wakati nimefika mwisho kabisa mara nyingi ya kwamba sijishughuliki tena. Naambia Mungu kama ni hivi mimi nakushukuru. Mungu anasababisha hata uletewe chakula kimepikwa. Si mara moja ama mbili.
Bila kujua unapika nini. Na Mungu wa mbinguni anasababisha neighbor apike, wageni wakuja wachache na chakula ni nyingi, mpaka unakuja kubembelezwa na unajifanya kwamba ni sasa umeleta nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeleta chakula nyingi sasa, lakini ulete tu. Unaambia tulipika maini nyingi, werega inire. Tumepika maini mingi wa karusi. Mnakulaga maini. Sasa maka sionage mume wangu akitaka ele gari. Bwana Yesu asifiwe. Tunaleta wanyama. Na unajua hawa watu wa Western wakisema ni kupika wanapika. Wanapika samaki, wanapika maini, wanapika nyama zingine. Zote zinaletwa kwangu. Na Mungu anahakikisha kwa sababu hauna fridge, zitakuliwa 1 week na haziwezi nuka na ziko na nyanya. Acha nikwambie, ukiona chakula kama hizo, weka sufuria na maji chini ya simiti. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Naomba ya kwamba Mungu wa mbinguni akusurprise. Ya kwamba umegojea Mungu, umefika mwisho, haujui utafanya nini, haujui utalipa nyumba na nini, lakini unaambia Mungu wa mbinguni, mimi sifanyi uamuzi wowote na kugojea baba wangu wa mbinguni. Na mimi sio mtoto ya yatima, ati ni shida nikijisumbua. I'm waiting upon you. We serve a miracle working God. Praise the Lord. Nilisema desperation nitaiongea mara mbili. Hebu niongee pande ya watu ambao walifika mwisho na wakaona Mungu. Maana desperation push people to seek God. Let's see in the book of Psalms chapter 132 verse 3. Tuone watu kadhaa. Thank you Jesus. Tuweke na Kiswahili Psalms chapter 132. Psalms chapter 132 verses 3. Inasema, I am not going, sitaingia hemani mwa nyumba yangu. Huyu ni David. Alikuwa anasema ya kwamba yeye anataka the Ark of Covenant irudishwe. Na akasema atakana kwamba alijaribu mara ya kwanza akashindwa, mara ya pili aliweza. Lakini alisema sitaingia hemani mwa nyumba yangu, wala sitapanda matandiko ya kitanda changu. Verses 4 inasema, thank you Jesus. Sitaacha macho yangu kuwa na usingizi, wala kope zangu kusinzia. Huyu ni mtu ambaye kuna kitu kinamsukuma. Na huu msukumo wa mtu kuwa desperate, akisema ya kwamba no nginya undu fulani wikike. Hii ndio inafanyaga tutafute Mungu. Hii ndio inafanyaga tuje katika mikesha usiku. Maandiko inasema Daudi akasema, sitaacha macho yangu kuwa na usingizi, lele ti ihinda rĩa gũkoma, hata kope za macho yangu sitasifunga. Na akasema ya kwamba verses 5, akasema verses 5, hata nitakapompatia Bwana mahali na shujaa ya Yakobo maskani. Akasema kuna kitu kinafanya kimenisukuma, na hii msukumo ilifanya David asiingie katika kitanda chake, wala asifunge macho yake. Akaondoka kwa kitanda yake. Kitanda kinamaanisha comfort zone. Akaondoka katika comfort zone. Akasema ya kwamba siingii katika hiki kitanda, ona ndiramenya ngaingĩra rĩ gĩtanda-inĩ gĩkĩ, na sitapatia hata kope za macho yangu usingizi, hata nitakapompatia Bwana. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni anaweza ashiria shida fulani mtu amtafute. Mungu akiona umerelax, Mungu akiona hasikii sauti yako mbinguni, umelala, kile Mungu anafanyaga ni kuachilia jambo likusukume uweze kumtafuta.
Na kwa sababu hatumtafutagi Bwana bila shida, naye Mungu anatafutaga mbinu mahali atakuguza uamuke. Bwana Yesu asifiwe. Mark chapter 2:2. Tuone hawa wanaume wanne ambao walikuwa desperate ya mgonjwa wao. Maandiko inasema ya kwamba Mark, Biblia inasema Mark chapter 2 verses 2 inasema wakakusanyika watu wengi isipobaki nafasi. Hawa ni watu wameenda kupeleka mgonjwa wao kwa Yesu akaponwe. Na maandiko inasema walipofika wakakuta kumejaa, kuna jam, hakuna mahali pa kuingiza mgonjwa wao. Maandiko inasema wakakusanyika watu wengi isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Huyu ni Yesu Kristo anafundisha watu. Wakaja watu kumleta mtu mwenye kupooza, anashukuliwa na watu wanne. Kwa hivyo walikuwa na kitanda wameshika, wanapelekea Yesu. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, hey, walitoboa dari pale walipokuwapo, na wakisha kuifuja wakaiteremusha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Angalia watu ambao wamefika mwisho, yani wamebeba mgonjwa, wamekuta kumejaa, hakuna nafasi hata mahali wanaweza ingiza mgonjwa wao. Najua wagonjwa walikuwa wengi, walikuwa wameletwa, maana Yesu Kristo alikuwa mahali pale, na hawa wamekuja wamechelewa, na ni kwa sababu wamefika mwisho. Wamebeba huyu mtu, wamemuosha, wanamfanyia kila kitu, hawezi amuka katika kitanda. Vile walifanya kwa sababu ya desperation, walifanya mahesabu, na tukiondoa pa tumuteremushe hivi, tufuge na mikanda, tumuteremushe mpaka chini. Wakapanga ni watu ambao wanasema enough is enough, ithio ti Jesu na ni ũrahonania, alafu turudi na yeye kama tumembeba, na uponyaji uko hapa, ni lazima tutatoboa, tutatoboa. Wakatoboa, wakateremusha mtu wao mpaka mahali Yesu alikuwa. Hii ndiyo desperation. Mtu akiwa desperate, akiwa kuna kitu anataka kuona kwa Mungu, anaweza fanya maombi ya aina zote. Ukiona ya kulia ifanyi kazi, anaamuka anaanza kupigana vita. Ni kwa sababu anasema ni lazima kitu kifanyike. Ndingiuma haha itarathimitwo. Ni kama Jacob alipigana usiku mzima miereka na malaika mpaka kulipokucha, malaika anamwambia niachilie niende, na yeye anamwambia siwezi kukuachilia. The whole night mpaka akateguliwa mguu. Hata wakati aliteguliwa mguu na malaika, Jacob hakuondoka. Alimwambia mpaka akabadilishiwa jina lake. Jacob linamaanisha deceiver, akapatiwa jina ingine Israel. Praise the name of the living God. Lakini yeye kuna kazi alifanya. Hawa watu wakateremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Verse 5 inasema, thank you Jesus. Naye Yesu alipoaona imani yao, akaambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na maundu magithira. Na kama wangekuta kumejaa, wangesema oi, tumechelewa, itabidi tujaribu siku ingine. Lakini hawa ni watu walikuwa wamechoka na hali. Mtu akichoka na hali, huwa hiyo hali anasema ya kwamba silali. Kiria twikaga ni kwaga kunoga. Hata Esau wakati alienda kwa baba yake akakuta ndugu yake amepatiwa, Jacob amepatiwa baraka yake. Huyu mtu wa Mungu. Esau alienda kwa baba yake akamwambia, kwani una baraka ingine? Akalia, akalia, akalia. Akamwambia na baba yake, kile nitakusaidia nitakwambia, rĩrĩa ũkanogio nĩ icoki rĩu rĩ, na maũndũ macio, hizo laana nimesema juu yako, utajitoa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu huwa habebewi uchungu, na hakuna mtu anaweza elewa uchungu wako. Hata ukishinda ukituambia pastor ũrĩa ndĩraigua, in fact Ndiũĩ. Ruo rũrĩaga mwene ũrĩa ũkuĩte. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaweza hata kukupenda sana, lakini siwezi, kuna kitu siwezi fanya kukubebea pain. Tutaomba hapa, nikifika ofisi mimi hata nimesahau. Na kama nilikuwa na chai ninakunywa chai hapo na mandazi. Kwa sababu huo uchungu ni wako. Nami ule niko naye ni wangu. Na mimi ninajua mahali nimefikishwa na huo uchungu, na vile ninaweza fanya, ninaweza sema ya kwamba mimi hata sikuli. Hii shida ni lazima iniondokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndoa ni lazima ibadilike. Huu mume ni lazima ona ũngĩtinda ũgĩtwĩra mũthuri wakwa ũrĩa aranyua pastor wakwa ndanyuaga. Ndingĩerewa. Anyuaga ũcũrũ. Rĩu kũnjĩra mũthuri ũranyua ũcũrũ na waku aranyua kangara rĩ. Nitakudanganya. Ngukwĩra nĩngũkũrĩrithia, ndingĩrĩra, ndingĩmona, we nĩwe wĩna ruo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ya kwamba kuna watu wako hapa. Mungu kwa sababu kuna kitu kikubwa anataka kizaliwe ndani yako, amekufiksi kwa kakona fulani. Ni wewe tu na hata unasema kaĩ Ngai atangĩarĩria pastor, ndangĩnjarĩria. Kuna wakati nilikuwa ninaomba Bwana Mungu, ninaona watu wanaombewa na mtumishi wa Bwana anawaambia thus says the Lord. Mimi naomba Mungu wakati tu ataniwekelea ashike laini yangu. Mimi nakuja kama nimepitwa, naenda pande ile ingine. Huyu anashikwa, anaombewa, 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 anaambiwa vile Mungu atafanya. Mimi akinikuta, neema ya Bwana. Akanasema hizo watercolor, hizo watercolor ndiko kumira. Kiona hapa watu tunaitana hapa. Hata na word of knowledge. Kuna mama ako hapa. Ugaga ndingĩũkĩra. Praise the Lord. Ni kwa sababu ya vile umeona. Ni kwa sababu unataka laini yako iwe clear, inagonyoka, ionekani. Hata kuna dada ya Pastor George alienda mahali kwa nabii, akawa desperate. Akimwira laini ndĩnoneka. Kama kuna mahali unaenda kugucĩrio laini na itironeka rĩ, tigana nacio. Gucia yaku. Praise the Lord. Furuta yako. Yako hata ndio inaweza kuwa clear. Wachana na ya mwingine. Furuta yako kama zinavurutango. Hallelujah. Maandiko inasema juu ya David. David, though anointed by God, huyu ni David, faced persecution from the King Saul, leading him to live in caves. Imagine David, mpako mafuta wa Mungu. Hakuna mtu yeyote ako dunia hii hawezi kuwa desperate. David, hata kana kwamba alikuwa na mafuta ya Mungu, alisukumwa na Sauli mpaka anakaa kwa caves. David ena maguta ma Ngai, amefika mwisho mpaka amehama, anakaa kwa mashimo kwa sababu ya Sauli. First Samuel chapter 24 verses 3. First Samuel. First Samuel. Biblia inasema akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia, na huko kulikuwa na pango. Huyu ni kutafutwa, anatafuta David. Sauli akaingia ndani ili kuifunika miguu.
Naye Daudi na watu wake waliokuwa wakikaa mule pangoni ndani sana. Maandiko inasema, na watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yeyote utakayaona kuwa ni mema. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri. Lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli. Andiko inasema akawaambia watu wake, hasha, nisimtendee bwana wangu Masihi wa Bwana neno hili, kunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana. Ya kwamba David hata akiwa desperate na desperate, amefika mwisho, ako kwa pango, Mungu wa mbinguni alifanya Sauli aende kwa hiyo pango walikuwa wamejificha kujisaidia. Naye Daudi ndiye Saul ajue kama angetaka kumuua angemuua. Alikata pindo la vazi yake. Alafu hata akasema kwamba hata singekata. Watu wake wakaanza kumwambia, siku ya leo Mungu ameleta adui yako kwa mkono wako hivi. Kama angetaka kuua Sauli angemuua, lakini David alisema ya kwamba hatafanya uamuzi kama huyo, kunyosha mkono wake kwa mti ya mafuta wa Mungu. I think siku hizi watu walikuwa wanaheshimu mafuta ya Mungu, si kama siku hizi. Imagine adui amekuja ako hapa Sara, na huyu ndiye amefanya ukae kwa cave, na muko hapa wangemuua na wamuzike kwa cave na watoke. Lakini huyu mtu alikataa. Alisema ya kwamba mimi siwezi nyosha mkono wangu kwa mtu ambaye ametiwa mafuta na Mungu. Ndigegeria. Siwezi nyosha mkono wangu. Wewe umeshosha mikono ya watu wangapi watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na watumishi wa Mungu. Ni kwa sababu hata kule watakuwa wakipigwa viboko, watawekwa kando ya watu wale wengine. Mungu atawaheshimu mpaka akiwapiga viboko. Kuna mahali watafungiwa. No kuigua ndo makaiguaga. Why? Praise the Lord. Haya, siko hapo. Kuna mtu mwingine anaitwa Elijah. First Kings chapter 19. Baada ya kuua watu wengi manabii wa Baali, alifika mahali akakufa moyo. First Kings chapter 19 verses 1. Alifika mahali akakufa moyo. Biblia inasema basi Ahab akamwambia Jezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Desperation inaweza fanya mtu atishwe tu badala ya ushindi mkubwa sana. Badala ya fasting ya 21, kakitu kadogo tu kakushushe moyo. Baada ya kuwa manabii wa Baali, alitishwa na mwanamke mmoja, Jezebel. Verse 2 inasema, thank you Jesus. Verse 2 inasema, ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu na inifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, kama roho ya mjawapo wa hao. Mwanamke mmoja tu, ni kwa sababu sasa amefika mwisho, hana nguvu ya kustahimili. Verses 3. Verses 3 inasema, naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Verses 4, kuna mahali ninataka. Thank you Jesus. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe, akasema yatosha. Mtu akiwa amefika mwisho. Wengine walifika hapo wakajiua, wengine wakakunywa poison. Hata kuna mama aliniambia ndauga ngwire bye pastor, ngimuria wathiko, nilikuwa nafikiria ameenda ushago, Akaniambia poison iko hapa kwa meza, na vile ninakupenda nikaona nisiende kabla nikwambie bye. Nikamwambia akuje naye akunywie hapa akinihag ndio ingie vizuri bye. Na mama mwenzangu akakuja na poison hapa tu, yikeonera maundu ino Dandora. Akaniambia, unajua nilipoitoanisha hivi nilisikia sauti imeniambia haujaambia Pastor Esther. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama alikuwa amefika mwisho. Alitoka vinoda mwili, tukaomba mpaka mimi namwagilia mafuta haziponi, uchungu ni mwingi. Akafika mwisho na akaona afe. Lakini Mungu wa mbinguni akamwambia haujaambia pastor. Akaniambia ndero jabe ngwire bye. Kamwambia kuja uniambirie hapa weha. Nikamwambia na usiache hiyo kitu, kuja naye. Tuliwekelea hapa kwa madhabahu, nikamwambia mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. You are not going to die. Mungu atakuponya huyu ugonjwa. Na hakika Mungu wa mbinguni, ilikuwa imejaribiwa na madaktari yote kupima, kufanya testi zote, lakini Mungu aliponya huyo mama na hata leo anaishi. After kupona akaniacha, akaenda kwa mtu mkubwa. Na mimi nikasema alikuwa Mungu anataka tufikishane hapo. Praise the Lord. Na si kusema vinoda zirudi by fire. Praise the Lord. Alikuwa anakuja kutafuta uponyaji, na alipopona kuna kitu kingine ya kugojea. Sasa hakuwa na kitu kingine chake, alimuokoa katika hiyo hali na amekuwa mzima, na akaweza kutembea vizuri. Akatafuta mwingine mwenye wataelewana, atamsaidia kuendelea katika safari ya mbinguni. Na mimi natosheka, nasema atukuzwe Bwana kwa sababu alipona na hakukunywa dawa, ako na watoto wake vizuri. Amen. Nimesema desperation ilifikisha Elia, Pastor George, mahali mtu anasema ya kwamba imetosha, hata mimi sio mzuri kuliko wale walinitangulia wamekufa. Na akasema, Bwana, uondoe roho yangu. Na watu wengi hapa tulifika mwisho tukaambia Mungu niue hata mimi. Desperation inafanyaga tu uombe maombi mengine ambaye mtu akisikia vile unaomba. Hata desperation ilifanya mtu kwa prayer center aambie Mungu, Mungu sasa mahali imefika, nyinyi eleweneni na shetani. Mahali mambo imefika imekuwa mabaya. Alikuwa naona Yesu wakielewana na shetani, shetani naye hatatupiga. Wewe kufika mwisho na kukufa moyo kumefanya uombe maombi na kaa namna gani? Baba, ninaomba kusifike asubuhi, nikilala nikuja huko unakaanga. Kama hujawahi sema unataka kwenda mbinguni, inua mkono. Kwa hivyo sisi zote hatungekuwa hapa tukisikiza neno la Bwana kama Mungu angejibu. Hata kuna mke alifika mwisho. Ninapomaliza na hii ujumbe ni kubwa, sijui siku moja nitaendelea na hii ujumbe. Akaniambia nimefunga siku 3, nataka zingine tuendelee na wewe. Nikamwambia, hey, uko na neema. We unaombea nini? Naombea mume afe. Hey. Nikamwambia si amekununulia mpaka gari? Akaniambia sio gari nataka amani. Na kwa sababu Pastor Esther najua hata sikuwa pastor, na kwa sababu Mrs. George, wewe tukishikana hivi kwa imani moja, huyu mtu ataenda. Huyu mtu ataenda. Nikaona hii ni dangerous prayers. Nikamwambia kabisa kabisa, akaniambia Mungu amenionyesha ile kifo anaenda kukufa. Unajua shaitani anakuonyesha ndoto zingine, unaona kama ni Mungu anajibu maombi.
Nikamwambia umeota nini? Nimeota nikiendelea na hii fasting. Ameenda kwa bar. Nikaona ametoka kwa bar. Amefuatwa na wakora. Nikaona amewekelewa kitu hapa anamwaga damu. Nikasema prayer answered. Prayer answered. Nikamkalisha chini nikamwambia, sasa wewe umekuwa mbaya kuliko shaitani. Unawezaje kuomba mume wako akufe? I wish haya maombi ungekuwa ukiomba abadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu ambaye amefika mwisho, ako hopeless, hata anasikia hata kifo ndio mzuri. Ni kwa sababu mtu akifika hapo anaweza omba dangerous prayers. Praise the Lord. Hana alisukumwa na Penina. Desperation yake ilimsukuma kubadilisha maombi. Akaweka baka nadhiri mbele za Bwana. Akaweka vow. Akasema, Mungu ukinikumbuka, huyu mtoto utakaponipatia nitakutolea. Bereni, kwa sababu hakuwa amesukumwa mpaka mwisho. Penina alihusika ndiye Samuel azaliwe. Sijui ni nani anahusika ndio kitu kizaliwe katika maisha yako. Akasukumwa. Hata mume wako anaweza kukusukuma ama mke akusukume mpaka uamuke useme ya kwamba enough is enough, ndikunyana no rĩngĩ. Praise the Lord. Na kwa sababu masaa yangu imekwisha, nauliza ni nini kimekusukuma? Zakayo alisukumwa, akasukumwa. Zakayo was desperate for Jesus. Ilibidi apande mpaka juu ya mkoyo juu aone huyu Yesu, kwa sababu alikuwa anataka kuona Yesu. Angalia yule mama ambaye alikuwa a Canaanite woman, ambaye huyu mama alipukuzwa mpaka na Yesu, na Yesu akamwambia siwezi patia mkate wa watoto ni upatie umbwa. Anaitwa mpaka umbwa. Akaambia Yesu kwa sababu alikuwa desperate, hata mimi hata sina haja na mkate, hata makopo tajiri akikula inaangukaga chini ya meza, hiyo ndio ninataka mimi, sitaki mikate ya watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu alikuwa desperate. Na hiyo hali Mungu ameleta katika maisha yako, anataka akusukume mpaka kuwe na kitu kitazaliwa. Ni kwa sababu makusudi ya Mungu na chochote unataka kwa Mungu kinazaliwa katika uchungu na kinafanyaga mtu alilie Mungu. Ukiona ya kwamba umesukumwa na utafuti Mungu, sasa sijui Mungu atafanya kitu kingine nini. Nataka uombe siku ya leo, kwa sababu sitaweza kuendelea na maandiko zaidi ya hapo, hata kana kwamba ni mengi. Nataka uombe Mungu. Ni kwa sababu hiyo hali ni ya kukuambia amuka upigane vita. Amuka ufunge kula chakula kwa sababu ya mtoto wako. Mungu baka anakuonyesha mtoto wako kameanza kusokota vitu, na Mungu anataka kukuambia huyu mtoto atashikwa na roho ingine ya kukunywa bangi. Hata Mungu anakuonyesha kwa ndoto umefunga kazi, uko nyumbani, na Mungu anataka hiyo hali ikusukume uamuke, uombe katika maisha. Tunawezaje kukaa na maisha duni na hatutuki? Tũngĩikara atĩa na mĩtũrĩre ĩngĩ na tũtiramaka? We have to wake up and to seek God more than before. Unawezaje kuwa unang'ang'ana na maisha yako na haikustui tena haikusukumi kutafuta Mungu? Wakati utakuwa desperate utaamuka. Wakati utasema ya kwamba nimechoka kama Esau na nitatoa hii nira ambayo niliwekwa na shetani. Rama katabasiria. Simwambie Bwana, nimesikia neno lako. Sharoba katayalaba rekatayanda. Even Jesus himself alifika mahali akawa desperate. Baka malaika wa kukuja alisukumwa akiwa Gethsemane. Baka matone ya jasho lake likaanza kutoka kama damu. Uchungu ulikuwa mwingi, uchungu wa Yesu Kristo. Wakati wa kwenda msalabani umefika. Kikombe kimekuwa kichungu. Akanauliza ya kwamba kama inawezekana, si uniondolee hiki kikombe.
Lakini iwe sio ni mapenzi yako Bwana. Ni kwa sababu Yesu alikuwa desperate, kwa sababu uchungu ulizidi Gethsemane. Sijui uchungu wako umefika wapi, lakini unanyamaza, lakini Yesu hakunyamaza. Biblia inasema alilia kwa uchungu mpaka malaika wakatoka mbinguni kumtia nguvu. Sharakatadabasanda. Hey, sheketeria masodi katayaraba. Tiga kwĩroragĩra maũndũ tu o ũguo, ũkĩra uge useme ya kwamba enough is enough. Mimi hali hii, wakati Jabesi alikuwa desperate, akaona maisha yake, akaona jina lake naitwa uchungu. Jabesi, maandiko inasema alimuomba Mungu. Rakazada bakatalaba repakatadabasaya. Wakati Hezekia alitumaniwa na malaika kabi Isaia, hey, manabii wa Bwana akamwambia weka nyumba yako vizuri, put your house in order, ni kwa sababu utakufa. Hezekia baada ya kumwanza kumwambia Mungu maswali, alifika mwisho akaangalia kwa ukuta, akaanza kukumbusha Bwana, na Mungu wa mbinguni alimsikia na akamuongeza miaka 15 ingine ya kuishi duniani. Simwambie Bwana Mungu wa mbinguni, hey, nipe nguvu ya kukutafuta. Desperation hiyo inasukuma mtu kwa kona. Wakati wengine wanaingia kanisa saa 6, uko hapa saa 1. Wakati wengine hawana time ya kuja ushirika, kwa sababu kuna kitu unataka kwa Mungu. Unajikuta unakuja, hautaki kujua wanakuja wangapi, lakini namwambia Mungu wa mbinguni, gũtũũra gwaku gũkurumĩra ũndũ ũyũ, nitaombea hili jambo mpaka nione limesimama. Usiachilie, endelea kung'ang'ana, endelea kubisha mlango. Rakazada bakata repakata bazata ribokozeketa rimashaka baganda. Usitoke katika hiyo labor ward bila baraka. Endelea kung'ang'ana hata kana kwamba ni uchungu. Endelea kung'ang'ana, endelea kupiga magoti, endelea kuitana. Sakopa katadaba reposa katabahanda riboko seketereba rakopa sidikia sheketeria masaya. Jehova tawala Bwana, ni wewe tunahitaji. Shereba koterebesia makosi kiribahande raposa katayandaba. Jehova tutaidie kai sheketeria baganda. Tusifanye uamuzi mbaya kwa sababu ya desperation. Tusifanye uamuzi ambao Jehova Mungu tutalia baadaye. Jehova Mungu wa rehema, tusaidie siku ya leo. Tupe neema yako Bwana. Oribakata ya dabasi.